Unaangalia Michuzi TV.
Okay, asanteni kwanza kwa kuja hapa. Ningependa niseme kitu kimoja. Mmekuwa mkiniandama sana kwa maneno ambayo mengine sio ya kweli na mengi sio ya kweli.
Mwachie, mwachie. Okay.
Kwa hiyo sitaongea sana, ningependa mnitafute kwa wakati wenu. Lakini ukweli ni kwamba na miaka 23 na cheti kile pale kinajieleza. Kwa hiyo mkitaka, mnadhani mnaweza kwenda hizo sehemu ambazo wanatoa vyeti mkauliza.
Sitti, kuhusiana na cheti cha zamani ambacho ulichukulia passport, unaweza ukatuthibitishia labda kilikuwa wapi au kimepotea kwenye mazingira gani au nini kimetokea mpaka sasa hivi una cheti kipi ambacho kinaonekana kwenye process za kwenda Miss Tanzania ndio umekipata?
Asante. Cheti changu kimepotea, kumbuka kwamba mimi nasafiri sana, si ndio? Kwa hiyo ilibidi pale walipohitaji cheti nilete chengine.
Endelea. Na cheti kipotea taratibu na polisi unakuwa na RD.
Okay, kwa sababu sikutegemea maswali leo, kwa hiyo sikuja nimejiandaa kihivyo. Kwa hiyo kama mtakuwa mnahitaji kunioji, mnaweza mkapanga siku yenu na mkanioji kuhusu hili swala.
Uliripoti kituo gani cha polisi?
Au
Tufuatilie wenyewe, tuambie. Kituo gani cha polisi ulitoa taarifa ya kupotea kwa cheti?
Sitojibu hayo maswali.
Yeah.
Na kuhusiana labda swala la maana watu wengi sana wamezungumzia na kuhusiana wewe kuwa na mtoto, hilo swala wewe unalizungumziaje labda?
Nadhani najieleza kama nani mheshimiwa alivyosema hapa kwamba sina mtoto, na mkitaka tunaweza kwenda hospitali kwa sababu naona kama imekuwa mnaniandama kwa vitu ambavyo sivyo ukweli.
Swali lingine? Maliza.
Siti, kuhusu
Na kuhusu matumizi ya milioni 60 ya mfuko wa jimbo.
vielelezo vingine kama passport, road license, nani driving ya huko ambayo inaonyesha umri tofauti na huu, vile ilikuwaje vina umri kwamba umezaliwa tarehe 31 mwezi wa 5 89 na huku umezaliwa 91, ilikuwaje ukapata nini?
driving license.
Sitogusia hilo swala kwa sababu mimi nilipokuwa nakuja kuomba Miss Tanzania niliomba cheti cha kuzaliwa. Sasa hivyo vitu vingine ni personal life, si ndio? Kwa hiyo sidhani kama hata nyie mngependa kwa mtu anachukua passport yenu ama ID, driving license ya ukweli ama fake na kuweka kwenye mtandao, kama ingekuwa ni kitu ambacho mnapendelea.
Kwa hivyo utakutuambia,
Lakini vile ni vya kwako vile. Vyako si vyako vile.
Sitojibu maswali.
kwa hivyo unataka kutuambia passport yako ya kwanza ndio uligushi. Hii ya sasa hivi ndio cheti.
Sitti, naomba niulize swali. Sitti, unabeba zamana ya nchi, sio unaenda kama unaenda kutuwakilisha taifa. Kwa hiyo sisi kama taifa tunatakiwa tujue na tuhakikishie Watanzania wengine kwamba huyu mtu ni sahihi na anaenda kutufanyia kitu sahihi na tutapata kitu kilicho sahihi. Kwa hiyo kama ulipoteza cheti, unatoa taarifa kituo cha polisi. We ni mtu mkubwa, una miaka 24. Kwa hiyo unaenda mwenyewe, aende mzazi wako. Kwa hiyo unakijua kituo ulichoenda kutoa nini?
Sawa.
Ripoti. Tutajie hicho jina la kituo. Kama ukitutajia sisi tutafuatilia ni kweli au la.
Jamani, mimi nafikiri swali linarudia. Hakuna haja swali kurudia.
Atuambie tu kituo.
Keshajibu tayari.
Hapo mbona namjibia? Mzima huyu.
Kwangu mimi kwa hii hapa leo nasema mjadala kwangu nimeufunga. Siwezi kuongea jambo lolote linalohusiana na Sitti. Sitti yuko chini ya kamati ya Miss Tanzania. Mimi naomba tu tumalizie hapa.